Bado wachezaji wa Yanga wanaendelea kuwataka radhi na kuwaomba mashabiki wao waendelee kuvumilia katika kipindi hiki ambacho walichoweza kukipitia, lakini ahadi kubwa ni kwamba wachezaji wote wamejipanga, wako vyema na tutarajie kuona mchezo ujao wa kimataifa tukiweza kusawazisha matatizo pamoja na makosa madogo madogo yote yaliyoweza kujitokeza. Hii ni hali ya kawaida tu, kwani siku zote mtu huwezi ukawa unashinda mara moja moja, lazima kushindwa nako kupo. Kwa hivyo wasichukulie ni kama madhaifu kwamba timu ya Yanga sasa hivi imekuwa ni timu mbovu ambayo imeshuka viwango, lakini bali ni shida, lakini pia matatizo na hali za tofauti ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao ndio zikapelekea hivyo, kwani wao wenyewe walikuwa wakijituma ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya timu yao ibaki kwenye hali nzuri kama ile ambayo watu wameizoea, lakini kwa namna moja ama nyingine ndio hivyo, ilishapangwa. Haikuwa bahati nzuri kwa upande wao kwa michezo iliyopita. Dalili hizi zote zinaonekana kwamba wachezaji wenyewe pia wanaumizwa na jinsi ambavyo timu inafanya vibaya, lakini pia mashabiki tumeona wakinyong'onyea kwa kuwa timu haifanyi vizuri kwa kipindi hiki. Hivyo basi jambo hilo linakuwa sio jambo jema kabisa, hata wao pia wanapitia hali za maumivu magumu na mazito na muda mbaya.